Amani iwe juu yako mpenzi na mdau wa Ukhty Jabu TV. Nikukaribishe leo kusubscribe YouTube channel hii ikiwa bado hujasubscribe, kulike video zetu, kushare na kudondosha komenti yako pale tunapomaliza video hii, kwa sababu komenti ni kitu ambacho kinampa creator mwongozo, kinampa nguvu pia na kinampa mtu kwamba hapa nimekosea, wapi nirekebishe, kipi niweke sawa. Anafahamika kama Mwajabu Maulidi ama Ukhty Jabu. Twende pamoja na mimi. Leo bwana, nimekuja kuzungumzia sababu mojawapo ya watu kuingiwa na majini mwilini. Matatizo ya majini yamekuwa ni matatizo makubwa sana miongoni mwa watu, si wanaume si wanawake. Wengi wamekuwa ni wahanga wa majini. Na majini ninayozungumzia hapa mengi ni majini machafu, majini ambayo yanawatesa watu. Kwa hiyo hizi nilizokuja nazo leo ni sababu za watu kuingiwa na majini mwilini. Sababu ya kwanza ni mtu kutupiwa. Kuna wale watu wabaya ambao kama kuna majini mabaya basi kuna binadamu wabaya pia. Kuna binadamu wabaya ambao wanaenda kwa waganga wa kishirikina kwamba bwana, mtu fulani nataka tumtupie jini ili liweze kumtesa. Wapo watu wa aina hiyo. Yaani anamtumia mwenzake jini ili aweze kuteseka tu. Na hii yote ukuta labda sababu ni hasadi au labda walikosana. Kwa hiyo wana sababu zao za msingi. Kwa hiyo moja ya sababu ya mtu kuingiwa jini mwilini, ya kwanza ni kutupiwa jini. Sababu ya pili ni uchafu. Ninapozungumzia uchafu namaanisha ni uchafu wa kiimani. Kama mtu ni mzinifu sana, kama mtu ni mlevi sana, yani ni mtu ambaye kajitenga mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa majini hupenda watu wa aina hiyo, wale watu wazinzi, wale watu ambao wanapenda masuala ya ulevi, yani mambo ya ovyo ovyo ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu, wao ndo wanayapenda. Kwa hiyo mtu akishakuwa hivi, mara nyingi anakuwa hatarini sana kuingiwa na majini. Hususan majini mahaba ndo anakuwa anapendaga sana watu wa aina hii. Hivyo tunatakiwa tujiweke mbali na vitu hivi ili kujiepusha na madhara kama haya. Hiyo ni sababu ya pili, ni kupenda uchafu, ambao uchafu huo ni uzinzi, ulevi na mambo mengine mabaya ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Sababu ya tatu ya kuingiwa na jini mwilini ni kupenda kujitizama sana kwenye kioo. Na hii mara nyingi huwatokea sana akina mama au akina dada. Wanawake tumekuwa tunapenda sana kujitizama kwenye kioo. Jitizame kwenye kioo, lakini usipende kujitizama sana kwenye kioo kwa muda mrefu. Hii inaweza ikakupelekea wewe kuingiwa na wadudu wabaya ambao ni majini wachafu na baadaye kukupelekea wewe kuteseka. Sababu nyingine ya majini kukuingia wewe mwilini ni kuwakanyaga hawa viumbe au kuwatupia kitu au kuwakojolea. Wajua majini huwaga wanapenda pia kukaa sehemu chafu chafu, ikiwemo labda majalalani au wapi. Kwa labda mfano umepita jalalani ukaenda ukatupa uchafu, labda ukampiga yule jini au umemkanyaga. Kwa hiyo hawa na wao wanaweka ile kitu kwamba kisasi. Kwa hiyo anakuingia mwilini ili aweze kukulipiza kisasi, ndo anakuwa anaanza kukutesa. Na hii inatusababisha sisi turudi katika mafundisho kwamba muda wote tunatakiwa tutembee na dua za kinga au aya za kinga au sura za kinga kama zile Qul a'udhu birabbin nas tatu, Falaki tatu. Tupende sana kuzisoma kwa sababu sisi hawa viumbe hatuwaoni, wao wanatuona. Hivyo huwezi kujua kama labda hapa nimemkanyaga au labda hapa nimemkojolea au hapa nimeenda kumwaga mataka nimemwagia, huwezi kujua. Kwa hiyo sasa, ili asiweze kukuvaa mwilini, unatakiwa wewe muda wote huo umejikinga na sura za kinga au dua za kinga. Sababu nyingine ni matamanio. Hawa viumbe bwana wanatamani pia.
Yaani majini hawa wanawatamani binadamu. Kwa unakuta akiwatamani binadamu ndio vile unakuta wanaingilia. Kwa unakuta jini anamuingilia mwanamke au mwanamke anaingiliwa na mwanaume. Kwa hiyo hawa ni majini mahaba tunakuja kusema. Kwa hiyo all in all, sababu ya kujikinga na vitu kama hivi ni kusoma aya za kujikinga, ikiwemo Ayat Kursiu. Majini wanaiogopa sana hii aya. Ayat Kursiu, sura za kujikinga ambao ni Nasi tatu na Falaki tatu, au dua za kujikinga kama a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, tatu asubuhi na tatu jioni, au bismillahi alladhi la yadhuru masmi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, tatu asubuhi tatu jioni. Ila leo lengo lilikuwa ni kukueleza sababu za majini kuwaingia binadamu mwilini. Hivyo tunatakiwa tujitenge na hizi sababu. La kama hizi sababu itakuwa ni ngumu nazo, basi penda kuwa mtu wa dua, jikinge na dua. Yaani usijiamini sana, kwa sababu kuna muda tunakuwa tunaingia katika vita na viumbe ambao hatuvifahamu au hatujui kama tuko katika vita nao, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anaelewa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako wa Ukhty Jabu TV, Mwajabu Maulidi ama Ukhty Jabu. Mpaka siku nyingine tena, wahadha, assalamu alaikum.